Ilikuwa ni huzuni miongoni mwa jamaa hao baada ya mwana wao kuaga dunia baada ya kupokea chanjo ya polio. Mamake mtoto huyo alisema kuwa aliwaeleza maafisa hao kwamba mwanaye tayari alikuwa ashachanjwa, lakini wakasema kuwa lazima achanjwe tena.
Tukaachwa na mtoto kitu masaa ya saa 6 hivi, saa 7 mtoto nikaanza kuona kama hana furaha hivyo. Angaliwa akaona ni kweli ameenda.
Huku haya yakijiri, idara ya afya ya kaunti ya Kiambu imetoa ripoti kwamba kiini cha kifo cha mtoto huyo si chanjo.
After the audit, we have seen that the child might have died of neonatal sepsis because at birth the child was 3.5 kilograms, but as today the child is weighing 1.65 kilograms.
Na kwingineko, magavana katika kikao cha leo na wanahabari wamesema kuwa bajeti iliyotengwa ili kutumika na idara za afya katika chanjo ya polio inatumika kwa njia fiche.
The vaccination program you hear is being carried out across the country now. No county has been given any money. The Ministry of Health has transferred that money to private accounts of directors.
Gavana wa Meru Peter Munya akisisitiza kuwa usimamizi wa fedha itakayotumika katika chanjo iwekwe mikononi mwa serikali za kaunti. Elphas Lagat, Citizen Nipashe.